Ndugu yangu Sir Stevenson, nisamehe kama nitatamka jina lako vibaya, lakini kwanza nikushukuru kwa comment yako na pia kuonesha kwamba unauamini mradi wa Pi na uko tayari kuupambania. Twende moja kwa moja kwenye hoja. Kama alivyotueleza kiongozi Darius, tunalo jukumu la kuelimishana, kuwaelimisha wafanyabiashara wa kwanza wajiunge na mradi wa Pi. Unamwelimisha kuhusu umuhimu wa Pi kwenye maisha yake, project ya Pi, kwamba unavyoijua project ya Pi kama unavyomwalika mtu kujiunga. Then akishajiunga unamwelimisha kuhusu umuhimu wa barter trade, jinsi inavyoimarisha mfumo wa Pi ili na yeye ajitolee, tunasisitiza ajitolee kuimarisha mfumo wa Pi. Nitakuuliza swali dogo. Unaona juhudi ninazozifanya kufundisha, kuelimisha, mambo haya yanagharimu muda sana. Unaacha majukumu yako mengine yanayokuingizia kipato ili uweze kuielimisha na kusaidia. Mimi ninafuatwa inbox na watu zaidi ya 10, 20 au hata 30 kwa siku, na watu wote wananijua. Mimi sijawahi kuacha kujibu text ya mtu, au iwe ni swali, iwe ni kuniambia nisaidie, mpaka kujiunga, nisaidie kujiunga na OKX, zote nafanya, nawasaidia watu bure, silipwi chochote. Unafikiri huwa na gain kitu gani? Cha pili, angalia viongozi kama kina Darius na wengine wanavyopambana, wanavyojitolea, wanavyotoa muda wao. Viongozi wote ndani ya mradi huu wa Pi na wanaosimamia magrupu, hakuna anayewalipa. Lakini kwa nini wako tayari kufanya hivi? Jibu rahisi ni kwamba wote tunafanya hivi kwa kujitolea, kwa sababu hii ni muhimu sana, kwa sababu itakapotokea tumepambana wote kwa nguvu ya pamoja bila kutegeana, tukaufanikisha huu mradi wa Pi na GCV ikawa realized, hapo ndipo malipo yangu yatakapotokea. Hapo ndipo malipo ya Darius na kiongozi mwingine na mwingine na mwingine yatakapotokea. Hii zile Pi zake alizonazo zitakuwa na thamani ya GCV. Kwa hiyo ataenjoy maisha yake kwa kutumia mafanikio ya mradi. Kwa hiyo hata wewe na hata huyo mfanyabiashara ukimshawishi kwamba wote tunatakiwa tujitolee kupigania mradi wetu ili ufanikiwe, ataelewa, aha, kumbe ni kujitolea. Kwa hiyo ataona katika duka lake labda lenye thamani ya milioni 10, 12, 15, hataona shida kuchukua labda bidhaa za shilingi milioni 1, akaamua hizi nizifanyie barter trade kwa pioneers wenzangu. Kwa hiyo atakubali kwamba okay, basi nakubali katika mauzo yangu ya siku ya milioni 1, nakubali labda shilingi 50,000 ziuzwe kwa Pi. Kwa hiyo atasema kwa siku nauza sukari kilo 5 kwa Pi, labda nauza sabuni, nauza hiki vitu kadhaa kwa Pi. Kuta mfanyabiashara huyu amefanya, yule amefanya, yule amefanya, unakuta taratibu tunaanza kuelekea kwenye ile safari ya open mainnet. Kwa sababu nikuhakikishie my brother Sir Stevenson, hata ikitokea leo Pi wametuingiza kwenye open mainnet, haina maana kwamba tutaanza kuona matokeo ya matumizi ya Pi zetu siku hiyo hiyo. Hapana. Labda pengine tutayaona kwenye nchi za wenzetu wenye mwamko mkubwa. Kwa sisi tulioko hapa ambao bado mawazo yetu hayajachangamka sana na Pi, itaenda bado taratibu. Tutakuja kuyaona matokeo miezi kadhaa baadaye, watu wakianza kuchangamka na kujiunga na Pi, wafanyabiashara watajiunga na Pi, watakuwa tayari kuuza bidhaa kidogo kidogo. Kwa hiyo itaenda taratibu ndani ya nchi yetu hii, itaenda taratibu sana. Inawezekana hata tukaja kuja kuona mafanikio makubwa miezi kadhaa baadaye, hata mwaka. Labda faida kubwa tutakayokuwa tunaipata ni kwamba utakuwa na uwezo wa kupanda ndege ukalipa kwa Pi, ukaenda China, ukaenda nchi nyingine, ukanunua bidhaa zako kule kwa Pi, ukizileta bandarini unaziuza kadhaa, unapata fiat currency, alafu unatumia kulipa ushuru, unaziingiza ndani ya nchi, unaanza kuzitumia. Hiyo ndio faida tutakayoipata mara ya haraka haraka hapa mwanzoni. Lakini ndani ya nchi hivi ambapo bado mwamko si mkubwa, tutaendelea kuchelewa kufurahia Pi zetu. Sasa ili tuende kwenye matumizi ya haraka, ni sisi pioneers tujitolee kama viongozi wetu wanavyojitolea, tuanze kuwaingiza wafanyabiashara wengi kwenye mradi wa Pi. Wakishakuwa members sasa, akishakuwa na yeye mwenyewe yumo ndani na anachimba Pi na anazo Pi, hataona shida Hataona shida kujitolea kuuza baadhi ya vitu vyake kwa Pi. Mimi nawaelewa kwa nini hawajitolei. Hawajitolei kwa sababu akiuza kwa Pi duka lake, halafu bidhaa zikaisha, anaenda kununua wapi hizo bidhaa zingine? Atakuwa ana Pi kwenye simu, lakini atakuwa hana fiat currency za kwenda kufanya restocking. Anaenda kununua wapi? Kwa hiyo tukubaliane, hilo ni zoezi la kujitolea. Akifanya hivyo, tumuappreciate kwamba anajitolea. Na kujitolea kwake huko hawezi kufanya kwa wingi, atafanya kidogo kidogo. Na pia kwa kumalizia, sisi wenyewe kama wewe my brother Stevenson, tufanye hivi, hata wewe mwenyewe jaribu kutafuta kitu fulani. Jaribu kutafuta ikiwa ni vitu vyako ulivyo navyo, tafuta kuuza kimoja. Unaweza ukawa na vifaa kadhaa, vitu vingi nyumbani, vingine uvitumie, au hata kama unavitumia unaamua na mimi na support huu mradi wa Pi. Unachukua kimoja unatangaza kwenye group, jamani, pioneer ambaye yuko tayari aniuzie kitu chochote kwa Pi, na mimi namuuzia kitu changu kwa Pi. Ndio barter trade yenyewe, mnabadilishana vitu. Yaani huyu labda anaweza akasema, mimi nina laptop mbili na kuuzia moja kwa Pi, labda anauza shilingi milioni 1, anaiconvert kwenye Pi GCV, anakuuzia laptop yake. Na unamwambia okay, na mimi nina kiwanja changu mahali bwana, kiamba kadogo, labda nakauza milioni 2. Unaiconvert kwa Pi unamuuzia. Kwa hiyo inakuwa yeye amepata kiwanja kwa Pi kwako, na wewe umepata laptop kwa Pi kwake. Tukifanya hivi sisi kama pioneers, hata kama wewe sio mfanyabiashara, lakini una uwezo wa kutafuta kitu fulani, au hata si hivyo, ukaenda ukanunua chochote dukani kwa lengo tu la kusapoti mradi. Unanunua kitu fulani dukani 100,000, 200,000, 300,000, unakuja unakiuza 400,000 kwenye community ya Pi, lakini kwa kutumia Pi, na umesapoti barter trade. Hivyo ndivyo tunavyomaanisha kwa kusema matumizi ya Pi yetu. Tuendelee kufanya hivyo. Kwa kumalizia zaidi sana sana ya mwisho kabisa, wakati nafundisha kuhusu tufanye matumizi ya Pi, nilikuwa namaanisha hivi: yale matumizi ambayo tumeruhusiwa kwenye ecosystem tuyachangamkie. Kwa mfano kama unapenda gaming, kucheza game kwenye simu, badala ya kudownload kwenye Play Store na kucheza hizo game unazozijua huko, badala ya kukimbilia huko kwenye Play Store na kutafuta games zingine kule na kuzicheza kule, tumia browser ya Pi. Tumia browser ya Pi. Unapotumia browser ya Pi, unapata games huko, una play kwa kutumia Pi yako, tayari Pi yako inaonekana inatumika. Si umeona? Umeona eh? Au kuna zile kushiriki kwenye ile minada ya Pi, kuendelea akipatikana mtu yeyote kwenye browser ya Pi au taasisi yoyote kwenye browser ya Pi ambayo ina offer huduma au service yoyote, tunazichangamkia. Huko tunaendelea kufanya matumizi ya Pi. Lakini pia kingine ni kwamba unapoendelea kubrowse kwenye application zote za Pi huku, unaingia huku, unaingia huku kwenye browser ya Pi, tayari wewe unaonyesha matumizi yako. Kwa hiyo bila shaka naweza kuwa sijakujibu kwa undani sana kwa sababu nitahitaji kutumia muda mrefu na kuchambua kwa mapana, lakini niseme nimekupa tu picha kidogo namna tunavyoendelea kusupport, tunavyoweza kuendelea kusupport mradi wetu kwa kujitolea, kwa kufanya matumizi ya Pi. Brother Sir Stevenson, Mungu akubariki. Swali lako inawezekana limekuwa ni sababu ya kuelimisha wengine na probably umefaidika na mchango huu. Thank you.